Watu wanakujua.
Yes.
Wacha sasa uende kwa hii, hata ukiingia kwa bar, uende kwa hii meza, uchokoze watu hapo, juu unajulikana.
Mm.
Uende hapa unajulikana. Hapana. Mtu kama we kama ni umeenda kwa bar, si umeenda kukunywa, kaa kwa meza yako.
Mm.
Mtu atakuja kuje tu akusema de Omosh ni aje, nimekuona, ngwambia tu mara mingi ukiona mimi huwa nafanyaga tu niko poa. Nasema nafanyaga tu hivi, niko poa.
Mm.
Unapea heshima.
Ni kweli.
Unaona? Heshima, heshimu, ukiheshimu watu, watu wanafanya nini? Watu wanakuheshimu.
Yeah, true. Nice.
Heshima ni kitu ya maana kwa maisha.
Mm.
Heshima, heshimu watu.
Mm. Kweli.
Unaangalia venye unajua hii heshima pia ina depend na venye wazazi wako walikulea.
Mm.
Unaona? Kama wewe kuna wazazi, kuna watu wengine wanaitaka majina, wanaita wazazi wao na majina yao.
Mm.
Iko. Mimi baba yangu anaitwa Martin, mama yangu anaitwa Milly. Unapata mimi Omosh naita mama yangu Milly. Hiyo sio poa.
Mm.
Hiyo sio poa.
Kweli.
Kama wewe ni celeb, unajulikana, angalia venye una deal na watu wako.
Mm.
Nasikia mwingine juu alisema ati maybe kukuwa na marafiki wenye wako na pesa, kukuwa na pesa marafiki yako inakuwa wenye wako na pesa.
Mm.
Mimi kama Omosh kwangu hiyo ni uongo.
Mm.
Unaona? Jana tumekuwa na pastor mwingine hapo Jacaranda.
Mm.
Nikamuuliza ukiwa na pesa, marafiki zako inakuwa wakina nani? Marafiki zako zikuwa wenye wako na pesa ama wenye hawana pesa? Hiyo watu wataniambia. Kama uko na pesa unafaa usike marafiki na nani?
Mm.
Mdosi mwenzako ama nini? Usike rafiki na mtu aliye chini. Pastor alinijibu, oh, pesa wewe itoki kwa mwenye ako kwa pesa. Pesa inatoka kwa mwenye ana.
Kweli.
Unaona? Unajua mwenye ako na pesa huwezi danganya ule jamaa akupe pesa. Hapa huyu mwenye ako na, for example, ukiwa na 1000, mimi nilikuwa na 10,000, nitakudanganya, nitakuingiza box.
Mm.
Kwa hiyo 1000 yako watu utanipea 200, 200, which means oh, unajua kutafuta.
Mm.
Bwana mwenye ako na pesa tena toe ape mwenye ako nayo ni ngumu.
Kweli.
Ukiona hao wadosi wenye wako na pesa, marafiki zao ni wenye afanya nini? Hawana.
Kweli.
Ndio wanajua, oh, watachukua kwenu waongeze nini? Waongeze kwa stock yao.
Kweli.
So maisha inaangalia venye unajipeleka.
Kweli.
So mimi kama Omosh Jakababa One Hour, hiyo interview I think itafunza watu, na I think na niko kwa White Media.
Mm. Kweli. Yes, hii ni mpya inaitwa Unbelievable Stories.
Yeah, and unbelievable story.
Unbelievable. Yes. Mm.
So, hii ni ya story, hii sio ya siasa, lakini ile ingine ni white, ile ni white, ile ni White Media.
Hii ni ya story. Yes. Yeah.
So mimi pia niko na channel yangu ya YouTube, hiyo tu ni Omosh One Hour.
Mm. Yes.
So I think jioni ama kesho sasa penye nimewacha nayo hapo nitakuja na story ya wapi.
Mm. Eh,
Unajua hata sijaongea mambo ya familia yangu.
ni kweli.
Kesho ama kesho kutwa, I think but itakuwa ni kesho.
Yes. Yes.
Tegea story sasa ujue venye Omosh alifika Jacaranda, nini ilienda ikakuwa.
Uh-huh. Part two. Mm. Mm-hmm.
Asanteni sana.
Nice, nice, nice. Imekuwa amazing, imekuwa story refu sana.